Madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa, maimamu wetu wote wanne, Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu ta'ala, madhhab na msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa, aliyejiua siyo kafiri, hajatoka katika Uislamu, lakini amefanya dhambi kubwa sana na amemuasi Mola wake, na kwa hilo kastahiki kwenda motoni. Hii ndio ilmu. Mi sio shekhe wa kuwatoa Waislamu katika dini. Masala kumkufurisha mtu kwamba wewe ni kafir umetoka katika Uislamu, hilo ni zito kweli kweli. Hakufurishi watu ila mtu ambaye ni jahil, aliyesoma akashiba, anaijua Qur'an, anaijua Sunna, dalili anazo, hawezi kufanya pupa kumtoa mtu katika Uislamu. Al-Imamu Nawawi katika sharhu ya Sahihi Muslim kaweka mlango mzima, mlango atakayeiua nafsi yake hajakufuru. Kaangalie katika sharhu ya Sahihi Muslim mlango huo ukurasa wa 299. Al-Imam An-Nawawi anasema atakayeiua nafsi yake au akafanya katika madhambi makubwa, maasi makubwa, kafariki bila ya kutubia, hajafa akiwa kafiri. Manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa, mwanadamu akifanya hata madhambi makubwa kiasi gani hakufuru kwa kufanya madhambi, haitwi kafir, bali anaitwa asi. Hilo mulijue. Labda mtu adhihirishe mwenyewe ukafiri wake. Madhambi makubwa yasiyokuwa shirki hayamtoi mtu katika Uislamu. Kwa hiyo msimamo sahihi, aliyejiua hajatoka katika Uislamu, ingawa kafanya kosa kubwa sana, kosa la jinai, masia makubwa sana, na anastahiki kwenda motoni milele na milele. Na wako waliosema kama ni mtu wa tauhid, hajawahi kufanya shirki, kajiua, atakaa motoni milele, bimaana ya muda mrefu, lakini the end, mwishoni mwa picha huko atatolewa kwa sababu ya tauhidi yake. Hizi ni kauli za maulama, min babi amanati lilmi, lazima niyaweke sawa.